Kwanza kabisa kwa niaba ya Wizara ya Madini tushukuru sana kwa namna ambavyo kwanza mlitukubalia kujenga. Mnayo majengo mengi, lakini bado mkaweza kutukubalia kujenga majengo 8 ya Wizara ya Madini ambayo 7 yako katika mikoa mbalimbali na moja litakuwa katika chuo chetu cha madini cha Dodoma au MRI. Lakini pili, mmetueleza taarifa ya fedha na advance ambayo mmepata katika majengo haya matatu ya Bariadi, Bukoba na Musoma, na ilikuwa ni takriban bilioni 3.6, lakini imeshalipwa milioni 513. Tumemwelekeza meneja wa mradi kuhakikisha kwamba leo mnaweza kupata malipo ya awamu inayofuata, lakini pia wakati huo huo waanze kuchakata malipo mengine ili tuweze kumaliza majengo haya mapema. Lengo letu kwa mujibu wa ratiba ni kumaliza majengo haya tarehe 22 mwezi wa 12. Na nimewaambia mlipokuja wizarani kwamba majengo yasipokamilika hapata kuwa na Krismas na hapata kuwa na mwaka mpya. Na ni imani yangu kwamba kwa spidi hii ambayo nimeiona hapa basi mtaweza kumaliza kwa wakati. Lakini ambayo naendelea kusisitiza tu ni kuomba tu kwenye ubora, kuzingatia ubora kwenye kila hatua mnayoenda, kwa kutambua kwamba fedha hizi ni mkopo ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezikopa kupitia Benki ya Dunia. Kwa ni lazima kuhakikisha kwamba yanakuwa na ubora ule unaotakiwa ili yaweze kudumu katika kusaidia kizazi cha sasa lakini na vizazi vingine vingi vya baadaye katika uendelezaji wa sekta yetu hii ya madini. Lakini pili, nimshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na uongozi mzima wa wilaya na halmashauri kwa namna ambavyo na wenyewe pia wamekuwa wakifuatilia ujenzi wa majengo haya. Niendelee tu kuwaomba wasichoke, na kwa kutambua kwamba naona hapa DC wetu Muleba ni mtaalamu mhandisi, na kwa kuwa yuko hapa kwa siku takriban 10, basi naamini ataweza kutupatia msaada wa kitaalamu na kwa ushauri zaidi. Si kwamba Suma hafanyi kazi nzuri, lakini walau atakuwa na yeye anaongeza ueledi wake na maarifa. Lakini pili, pia kwa namna ambavyo tulipatiwa clerk of works kutoka katika halmashauri, amekuwa akifanya kazi nzuri. Bahati nzuri tuko katika WhatsApp group nao, na nimekuwa nikifuatilia maendeleo yao kila siku, tunapata ripoti ya hatua namna zinavyoendelea, na wamekuwa wakitupatia picha ya ujenzi zinavyoendelea. Ni imani yangu kwamba mtaendelea kwa kasi hii na kuhakikisha kwamba hakuna hata siku moja itakayopita bila ujenzi kuendelea. Niwatakie kila laheri na niwahakikishie kwamba kama wizara kila mara tutakapokuwa na majengo mengine tunayojenga, basi tutahakikisha kwamba tunawapatia kandarasi hiyo Suma JKT. Kwa tunalowaomba tu kwamba mtuonyeshe imani hiyo ambayo tunawapa, basi mtupe kitu kile bora tunachokikusudia ili iwe rahisi tutakapopata mengine. Sasa jamani, hakuna mwingine, hii kazi inakwenda kwa nani? Kwa Suma. Tukitambua kwamba hela ikirudi Suma ndio itaboresha majeshi yetu, lakini pia inarudi katika pato letu la taifa.
Mimi kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Kagera na kwa niaba ya watu wa Kagera, nipende kushukuru uongozi wa wizara kwa kuleta miradi hii na hasa hususan mradi huu wa ofisi ya madini katika mkoa wetu wa Kagera. Nikuhakikishie uongozi wa mkoa utahakikisha kwamba malengo ya wizara yanatimia na malengo makubwa ya taifa yanatimia kwa kuwa na ofisi bora, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa usimamizi unaohitajika kwa kipindi cha ujenzi ili tupate value for money. Ofisi hii itakuwa Kagera, itakuwa na manufaa makubwa kwa taifa letu. Lakini manufaa kwa kwanza ni sisi watu wa Kagera. Kagera na sisi tunataka tuwe katika ramani ya madini Tanzania. Hilo linawezekana tukiwa na ofisi kama hizi kurahisisha huduma mbalimbali zinazohitajika kufanikisha ajenda ya madini Kagera na Tanzania kwa ujumla.
Kabisa.